Sababu amesema mamake anaumwa. Tuombe uzima tu mamake awe sawa ili kesho jambo lifanikiwe.
Haya bwana Shem, kweli.
Ah, shemeji.
Poa.
Hivi haya mapenzi nimekosea nini? Au kuna wengine wanateseka zaidi yangu mimi? Ah. Haya, acha inyeshe tuone panapovuja.
Bwana mdogo umezingua. Bwana mdogo. Bwana mdogo umezingua.
Zingua?
Yaani wewe umezingua.
Sasa mimi nimezingua nini?
Yaani sasa hivi mpaka nafika mahali yani nitakuchukia. Yaani umezingua kinyama.
Mimi ndio nishakwambia utajua mwenyewe.
Chafu mdogo wangu. Umekaa naye uwanja mchafu. Umeshindwa hata kumwelekeza achukue fagio afagie.
Yaani hicho ndio nilikuwa, yani kitu ambacho nilikuwa nataka nimwambie ndio hicho. Kwa sababu yani hapa tumekaa hapa naona na yeye anatizama tu. Yaani nitaka nimwambie aingie ndani akachukue fagio. Kwa hiyo nataka kusema yani hapa alipo hapa yani yeye hajui yani hata kitu chochote kile kuhusu hapa nyumbani.
Kila mtu ana jukumu la kufanya kazi hapa nyumbani. Mimi nimechoka.
Kwa hiyo mimi ndo nifagie.
Baba, mimi sijasema hivyo.
Hii mbona balaa? Baba ndevu, mtoto ndevu.
Mimi sijasema hivyo. Ila haya ndo umesema wewe.
Ah, naomba uinuke hapo uchukue fagio uanze kufanya kazi.
Huna mtoto hapa.
Tumeelewana?
Sawa.
Mtoto ndevu. Ah, baba ndevu.
Shenzi.
Nani?
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu mama.
Asante, habari?
Sasa sijui.
Poa.
Mama anaendeleaje?
Bado anaumwa hata hivi.
Ah. Maana nilimwagiza rafiki yako jana kwa taarifa zile za jana, nilihisi kama ananiongopea.
Hamna, yuko sahihi. Mama anaumwa na hata hivyo nimemwacha tu kalala kesho mjini. So nimekuja tu kusikiliza ili nimwahi.
Hivi mamangu, nafikiri mimi nitakuitia jambo gani ambalo unahisi linaweza ikawa geni kwetu? Zako na muda mrefu mimi.
Najua una muda mrefu, lakini sasa hivi siwezi kufanya jambo lolote kutokana na mamangu alivyo. Siwezi kufurahia mapenzi ingalikuwa mamangu anaumwa. Kitu kama hivyo.
Hivi unavyofikiria mimi nisipojivunia kwako, nitajivunia kwa nani?
Unajua kila kitu kina muda.
Sawa, kila kitu kina muda, lakini natakiwa uangalie. Hivi unajenga nini?
Nisikilize mkono. Kuhusu muda, kwa upande wangu niko tayari. Ingalikuwa mamangu anaumwa, yaani napata wapi nguvu hiyo na ujasiri unapata?
Kwa hiyo unavyofikiri mimi sina uchungu na mama yako anakuumwa.
Kama una uchungu basi mimi nina uchungu zaidi yako.
Kwa hiyo uko radhi nichukue sheria mkononi?
Hapo sasa akili kichwani mwako. Kunyoa, kusuka ama kupeti. Maana siwezi kufanya hicho kitu ingalikuwa mamangu anaumwa utakuwa wewe.
Hilo mimi nilijua toka awali kwenye mapenzi yetu yanavyoanza. Maana hata kuja kwangu ilikuwa unakuja kwa manati. Na hata hii kuniambia kwamba mama anaumwa, naamini inaweza ikawa ni uongo, kwa sababu huo upendo.
Hivyo unajisikia unachoongea wewe? Uko timamu kweli? Ingalikuwa leo ni toto wa mimi umthamini. Kuja kutotoa kwako utamthamini kweli? Sitokuja kuwa tayari na siko tayari.
Karen, Karen. Hivi mimi kwenye mapenzi nimeyakosea nini?
Ila anaweza akawa kweli mama anaumwa na nitakuwa nimemkosea. Napaswa nikute muda mwingine kwa kuongea naye kwa makini.
Mama, baridi sana mama. Pole. Kaka yuko wapi? Mama, baridi sana. Kaka yuko wapi sasa? Niachie mimi peke yangu.
Mama, mama amka kwanza basi mama. Mama amka kwanza.
Mama mwanangu.
Vipi mama?
Montana mwanangu. Ninaumwa jamani. Mwanangu. Msihangaike kwenda kwa waganga. Mimi kama
Acha kwanza ni
Baba ndevu.
shenzi.
Nani? Na wewe fagia vizuri bwana wewe.
Kama unaona wanja ufagie wewe.
Naona kidogo fika hapo mbele wakati mtoto anafanya usafi.
Tuzungumze kidogo au kuna hii.
Halo. Niko mtaani mara moja hapa bwana, bi mkubwa anasumbuliwa sana, anaumwa sana ndugu yangu.
Mama. Mama. Mama.
Kuna hii. Na wewe usije ukaleta balaa zako wewe. Na kujuaga wewe.
Tufike kwanza.
Usiwe kama mzee, yani wewe na mzee hamjatofautiana hata kidogo yani.
Basi toke kwanza.
Koti la babu alikosi kunguni chawa.
Mama.
Kuna nini tena?
Mama. Mama.
Basi sawa, nakuja sasa hivi dakika moja hapa. Haya. Dogo.
Mama.
Ngoja mimi nikafanye mpango wa usafiri kwanza ili tumpeleke mama hospitali. Si unaona hali yake ishabadilika hii.
Sawa kaka. Wewe dogo.
Naam.
Wewe. Kama tulivyoongea basi. Alafu ukienda pale kwa mama nani pale, nenda kamwambia akupe kila kitu. Unajua tena?
Najua mwenyewe kwanza umeniuzi hata siendi.
Shaanza, unatibua.
Badilika hii. Sasa hivi hapa nakuja. Mama, mamangu nafuata usafiri, narudi sasa hivi hapa, sichelewi. Nipe dakika 2 tu nafika. Hebu muandae mama mara moja narudi.
Mama.
Unajua Mungu wangu, toka amehamisha yule maisha yangu sasa hivi yamekuwa magumu sana. Sasa cha kufanya inabidi twende kule shambani.
Mama, mama, unacheza nani mama? Mama, amka mama. Mama, na bado mdogo unacheza nani mama? Mama.
Shambani kwanza tumeshafika.
Ndio.
Nataka nikuonyeshe mipaka ambayo alionionyesha marehemu baba. Sawa eh? Inabidi sasa nikuonyeshe mipaka ile ile aliyonionyesha marehemu mzee. Maanake nyinyi vijana wa saizi hamkawi kusema oh, kaka kanidhulumu kwa sababu nilikimbilia mjini. Maisha yale yalikuwa magumu, nimerudi kwake ananitenga.
Ah, hamna bwana kaka. Mimi mdogo wako. Kwa nini sasa nizungumze tena kauli kama hizo?
Basi sawa. Shamba alionionyesha marehemu baba mpaka wa kwanza umeanzia humo. Umeona kwenye kiboda boda hiko eh?
Ah, ili hapa.
Linatoka hapo mpaka mle chini, umeona mle?
Wale wa mama wale kule.
Wale kule wako mbele wale.
Ah, kwenye kwa hiyo.
Unapita mle ukija huku mpaka chini kwenye ule mti ule. Umeona ule mti ule?
Ah, ndio.
Ndo maeneo yako. Sasa huku wewe ukipenda mwenyewe ndio
Nimekuelewa sana kaka. Yaani tena nashukuru sana kakaangu. Yaani nashukuru sana kwa sababu usingekuwa wewe basi naweza nikasema yani nisingeona tena hivi. Kwa sababu huko nilikotoka kuna mambo mengi sana. Umeona? Mpaka mdogo wako kweli nimeamua kurudi. Ujue kweli mdogo wako nimerudi kwa mikono miwili, naomba unipokee.
basi sawa, hilo limeisha. Umwahi kule mwanao mwenyewe unamfahamu.
Ah, sawa bwana kaka.
Fanya mambo yake mengine.
Sawa.
Sasa yenyewe ndo hizi hizi. Ni mkubwa huyo.
Eh.
Mama, shamo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, habari ya salama tu.
Za siku. Habari za ulikotoka?
Ah, huko safi sijui na Mungu anajali.
Wote wajambo? Nashukuru.
Mama, shikamoo.
Marahaba za siku.
Salama tu.
Umeingia lini mwanangu?
Mimi nipo nimekuja majuzi.
Ndo hivyo ndugu yako yule amerudi?
Ndo huyu mama.
Ndo mdogo wako yule karudi?
Ndo yeye.
Maisha yamekuwaje mjini?
Ah, tayari
Afu umejiachia mwenyewe na nywele zako.
Hamna. Hamna mama, hivyo hivyo.
Yaani umenifurahisha sura mpaka imekuwa nyembamba.
Sio tena mpaka mama.
Karibu ugali.
Ah, asante sana mama.
Ulikotoka vipi wajambo?
Ah, jambo kabisa.
Wote wapendao wako.
Wapo.
Ete.
Lazima tunawapenda zaidi nyumbani.
Haya, nakukaribisha mwanangu.
Ah, sawa nashukuru.
Mimi ndo nakokota tonge hapa.
Ah, hata kwa kweli. Sawa ndio tumekuja.
Haya, niambie mwanangu mkubwa.
Ah, ndo hivyo mama, tumetoka toka mashambani huko kwenda kumuonyesha.
Umeshindwa kulima.
Ndo hao waliokimbia, wamekimbia hapa, mkimbilia mjini, hakuna chochote walichokipata, wamerudi tena hapa.
Hawa wamekimbia. Ole yao eh. Wewe unakuja kutudoe maugari na maubwabwa yetu nayoiva. Au?
Ndo hivi.
Mama, nyumbani ni nyumbani.
Ete.
Mkimbia kwao huyo ni mtumwa.
Eh. Pole.
Na shida.
Mwasalimie wote waliokuwepo huko.
Sawa, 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 sawa,
Haya mama.
Haya, asante.
sawa.
Haya.
Nilikuwa nakutegemea mama. Mama, nikizurura na kuona mama, unaniacha na nani mama? Mama.
Hebu njoo kwanza.
Niambie brother. Asante.
Huyu mwanao Laizo yupo kweli?
Nikajua uko naye hapa. Huyu hapa.
Laizo.
Naam.
Na huku tena mtoke wapi?
Nenda kwa rafiki yangu mara moja hapo.
Ah. Hebu njoo kwanza, kaa kidogo na mimi. Tukae hapa tuzungumze mawili matatu.
Naam baba.
Mwanangu, nimekuita hapa pamoja na babako mdogo. Unajua hapa katikati toka mamako afariki tumekaa pweke sana.
Ni kweli.
Kidogo toka alipofika babako mdogo Machako, kidogo naona kama furaha inarejea. Na pia nimetoka kumuonyesha yale mashamba kule ambayo nilikuwa nimetoka kuonyesha wewe
Ah, yale.
mipaka na mambo mengine.
Ili mambo yakae sawa. Kwa hiyo toka babako mdogo Machaku aondoke kijijini hapa ana muda mrefu sana. Sasa bwana Machaku, nipende kusema mdogo wangu, na hapa nilipo mimi na mtoto mmoja kama unavyomuona. Mwanao saizi hapo alipo shule ndo kafeli, kazi hapo hana, kazi kuzulula, pia na mpango hapo alipo nimpeleke gereji.
Ni jambo zuri baba kama umepanga hivyo.
Kwa hiyo nimeona kwamba niwaite hapa nilizungumza ili kwa wote tukisikilizana. Nataka niuze shamba la huku bondeni.
Kaka.
Naam.
Sasa kwa nini unataka uuze lile shamba?
Mdogo wangu, hali ya maisha mwenyewe unayaona. Toka marehemu shemeji yako amefariki, sina nyenzo ya aina yoyote.
Sasa kaka,
Ndio.
Mimi kwa kweli mimi sikushauri kwenda kuuza hizo mashamba. Kwa nini usisubiri kipindi hiki, yani tukishavuna? Sababu lile shamba ulivyokuwa unanionyesha na yale mashamba mengine kule, umeona kama mazao jinsi yalivyokuwa hivyo, na safari hiyo kana kuna mazao mengi sana. Kwa kweli mimi sikushauri kwenda kuuza hizo mashamba. Au kama vipi, subiri, mimi mdogo wako si nimefika. Brother. Kweli ile ndo aseti yenyewe, hakuna hatimiliki nyingine ya kusema sisi tumiliki.
Sawa, lakini baba yupo sahihi. Kwa sababu hata mimi nimefeli shule, natakiwa niende gereji nikasome.
Sasa isiwe sababu unajua unavyouza ardhi. Ardhi waga siku zote inakuwa ni mali.
Mdogo wangu, unachozungumza ni sahihi, ila wewe mwenyewe unafahamu maisha mimi kaka yako hapa kijijini. Sina nyenzo yoyote zaidi ya shamba.
Sasa brother, mimi nikutoe hofu, nikwambie tu kitu ambacho kipo. Yaani iwe nyumba, kiwe kiwanja au yale mashamba, visiuzwe hata kitu kimoja. Kwa sababu mimi si nimefika, mimi nitajua huyu itapambana naye vipi, na huyu lazima aende kule. Sawa brother, mimi mdogo wako nimerudi. Umesahau kweli? Mdogo wako nimerudi brother. Mimi niko ndani.
Basi.
Sawa. Oya dogo.
Naam.
Poa.
Baba,